Na kwingineko ni kwamba wafanyakazi wa vibarua katika chuo cha Machakos wameibua malalamiko kuhusu kile wanachodai kwamba ni kusitishwa kwa ajira kinyume na sheria. Wanasema walifutwa kazi kupitia ujumbe wa mtandao wa WhatsApp bila kupewa notisi yoyote. Baadhi yao wanadai kwamba hata wanawake wajawazito walitimuliwa wakiwa bado kazini. Faith Ndavi, mmoja wa wafanyakazi walioathirika, wanasema alifutwa kazi usiku akiwa mjamzito bila kupewa onyo lolote awali. Kulingana naye, wanawake wanaofanya kazi kwa masharti ya vibarua hukumbwa na unyanyasaji katika taasisi hiyo. Malalamiko hayo yamewasilishwa katika afisi ya leba ya kaunti ya Machakos ambayo imebaini kwamba zaidi ya wafanyakazi 50 wamehudumu kwa kipindi cha kati ya mwaka mmoja hadi miaka 5 na kisheria wanapaswa kupewa ajira ya kudumu.
Workers to unfair labor practices, because these workers are denied leave. For 5 years, they don't go on annual leave. They rest one day per week as required by law, but that day should be paid for when they are resting. Also, public holiday. They work, and when they work, the law says they should get double pay. I think those are the three items, and they don't have appointment letters because they are referred to be as casuals.
Mimi nilisimamishwa tarehe 4 usiku saa 3 na 28 by the chef, and they have been treating the casual women unfairly. Hauwezi zalia hapo, ukipatwa na ball unastopishwa, hautapatiwa even maternity leave, there is nothing you are given.
What we demand, first, reinstatement to work. Second, compensation. That is, we have been working for the university for a long time with off days, which are literally unpaid, holidays unpaid, and we have leave unpaid. Yeah, and we need to be paid on terminations and lieu notice to termination.